Young Africans, naizungumzia Yanga ambayo inaendelea na mazoezi ama inajifua katika viwanja vya chuo cha polisi, nazungumzia Kurasini hapa jijini Dar es Salaam, na hii ni kwenye maandalizi ama wanajiandaa kwa ajili ya kusafiri kwenda kuikabili Zesco United pale nchini Zambia. Kocha mkuu Mwinyi Zahera anasema kwamba kikosi kinaendelea kuweza kuimarika kutokana na mazoezi ambayo wanayafanya ya nguvu sana. Anazungumza na anajivunia kwamba mazoezi ambayo yameendelea yanatoa matumaini na huenda wakapata matokeo ya ushindi pale nchini Zambia. Karibu sana. Hivi tayari umeshajiunga kwa ku subscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV? Okay, jibu ni bado. Basi jiunge. Kama ni bado, jiunge kwa kusubscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo ndo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata ripoti zote na updates zote kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kama tayari umeshajiunga, basi asante na uendelee kutufuatilia kila siku na kila wakati. Kocha mkuu Mkongomani Papa Mwinyi Zahera anasema kwamba kikosi chake kimeendelea kuweza kuimarika kutokana na mazoezi wanayoyafanya, jambo linalompa matumaini kuwa watafanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Zesco United pale nchini Zambia. Yanga ambayo inaendelea na mazoezi ama inaendelea kujifua katika viwanja vya chuo cha polisi Kurasini hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe ya 28 ya mwezi huu wa 9, maana kwamba ni Septemba 28. Zahera anasema kwamba wanaendelea kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye mchezo wa kwanza, huku akibainisha kuwa wachezaji wameiva vizuri. Na mnukuu, anasema hivi: kuna mambo mbalimbali yanayofanyia kazi, tunajiandaa kuwa na kikosi bora na imara zaidi ya tulivyocheza mechi ya kwanza. Tumejua nguvu yao na tumejua tulipokosea. Kikubwa kwa upande wetu tulishajiandaa kwenda kutafuta goli ugenini. Hii inasema kwamba ilishakaa kwenye mipango yetu, tukifanikisha tutakuwa tumefanikiwa. Mwisho wa kumnukuu kocha Mwinyi Zahera. Lakini pia na kuongeza kuwa anafurahi kuona kila mchezaji ana morali ya hali ya juu kuelekea kwenye mchezo huo wa marudiano na maandalizi ya mechi ligi kuu Tanzania bara watakazokuja kucheza mara baada ya kurejea nchini. Anasema timu yetu imebadilika, ninamaanisha wachezaji wanaimarika. Kuna tofauti kubwa inaonekana kila siku tunapofanya mazoezi. Matumaini yetu ni kuwapa furaha mashabiki wa Yanga na Watanzania wapenda mpira. Kwa hiyo mambo ni safi, mambo ni shwari, na wanachokifanya sasa hivi Yanga ni kwenda kupata goli kwenye mchezo huo ambao watakuwa ugenini watakapokuwa wageni wa Zesco United. Lakini huku Young Africans wakiwa wana matumaini makubwa ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, Zesco United pia wanahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi ambayo yatawawezesha wao kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata. Hii ni fainali ya wazi kabisa kwa namna matokeo ambavyo yapo ama kwa namna ya matokeo yaliyopita yanatoa picha ama yanaonyesha kwamba mchezo utakuwa wa aina gani. Natarajia pia mchezo utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, kwa Yanga lakini pia kwa Zesco United, lakini pia timu zote mbili, mmoja anatakiwa kuweza kupambana zaidi ili kuweza kupata matokeo yatakayomwezesha kwenda hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, ni Zesco United ama ni Yanga? Mashabiki wa Young Africans wao wanasema kwamba wanaitakia kila lenye heri kwenye mchezo huo, lakini pia wanahitaji matokeo ya ushindi, akiwemo mmojawapo ni Brenda Gwembe ambaye anatamani sana kuiona Young Africans ikiweza kupata matokeo ya ushindi. Una maoni nafahamu utakuwa nayo, basi usisite yaandike kupitia hapa, alafu mimi nitayapitia na nitakuwa nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuyaandika. Maoni mazuri ambayo yatakuwa ni ya kujenga zaidi na kufanya Vitu viweze kuendelea. Jiunge na mimi kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata updates zote na taarifa zote mara tu ambapo zinakuwa zimeweza kuchapishwa. Asante kwa kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV.